Wakazi wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wameipongeza serikali kwa kupunguza changamoto za maji, barabara na huduma za afya zilizokuwa zikiwakabili kwa muda mrefu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa wilaya hiyo wamezungumzia swala hilo, huku afisa uhusiano msaidizi wa TANESCO mkoa wa Simiyu Ana Magembe akisema watasambaza miundombinu ya huduma ya umeme kote katika mkoa huo.
Napenda kumpa pongezi nyingi sana mbunge wa jimbo letu la Bariadi, ndugu Injinia Andrea Meshu Kundo. Ameweza kufungua barabara zilizokuwa hazipitiki kwa muda mrefu takriban miaka 15. Vile vile masuala ya maji kawashusha wanawake ndoo kichwani.
Kwani hata kipindi cha nyuma maji watu tulikuwa tunaamka usiku, unaacha mume wako ndani, unakwenda kufata maji saa 9, saa 8, mnapanga foreni. Lakini sasa hivi tunachota maji kwa muda unaotaka. Hata kama ungeamka saa 4 kitandani, unakwenda unachota maji.
Kwa hiyo tunawasihi wananchi ambao wana changamoto ya nguzo moja na nguzo mbili waweze kuja kuchukua fomu za maombi ya umeme, na kwa wale ambao tayari walishachukua, maanake tunaendelea kuwahudumia kulingana na mahitaji yao.
Wananchi wa kijiji cha Ilasa wilaya Mufindi wameanza ujenzi wa shule ya sekondari ya Ihefu, shule inayotajwa kupunguza idadi ya wanafunzi waliopo katika shule ya sekondari Mdabulo, kwani kwa sasa shule hiyo inakabiliwa na ongezeko la wanafunzi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi wa kijiji hicho cha Ilasa wamesema kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo kutaondoa changamoto ya watoto waliokuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shule ya sekondari Mdabulo.
Kwanza nianze kwa kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo imeona ni vema huu mradi uanzishwe kwa kupeleka katika hizi shule zetu. Hii itasaidia kwa asilimia kubwa hasa katika kata yetu hii ya Mdabulo kuepusha adha ya wanafunzi kutoka umbali mrefu, yani na kuwa karibu na maeneo ambayo wanaishi.
Hata wale watoto wanaoendelea kusoma wana matamanio makubwa ya kuja kusoma shule jirani na makazi, kuepusha ule umbali mrefu aliokuwa anatembea kutoka shuleni hapa kwenda shule ya mbali ambayo ni Mdabulo Sekondari.
Kwenye eneo hili tunajenga shule mpya. Ni shule mpya itakayoitwa Ihefu Secondary School. Ihefu Secondary School ni ndoto yetu ya muda mrefu kupitia kamaka yangu. Lengo lake ni kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi waliosongamana pale Mdabulo Sekondari.
Wananchi wa kitongoji cha Manyara, kijiji cha Twatwatwa, wilaya Kilosa mkoani Morogoro wamelazimika kuchanga shilingi milioni 51 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne ya shule ya msingi Manyara iliyopo kwenye kitongoji hicho ili kuwasaidia wanafunzi wanaotoka kwenye eneo hilo kutotembea umbali mrefu kufuata shule, huku wakiiomba serikali kuwapatia walimu kutokana na shule hiyo kuwa na walimu wawili wa kujitolea. Wananchi hao wameyasema hayo mbele ya mbunge wao na hapa wanaeleza zaidi, huku mbunge huyo Profesa Palamagamba Kabudi akielezea jinsi gani atasaidia kumaliza changamoto hiyo.
Majengo yote haya yanayoonekana ni nguvu za wananchi. Wananchi wamejenga madarasa 4 na ofisi 2 kwa nguvu zao, na vyoo vya walimu vikiwa na sehemu 2 K na M, na vyoo vya wanafunzi vikiwa na matundu 6, wasichana matundu 3 na wavulana matundu 3. Na pia wamejenga nyumba ya mwalimu ambayo ina vyumba 3, maliwato, korido na ukumbi.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa, lakini pia mimi niwashukuru sana wananchi wa hapa Manyara ya Kilosa. Kwanza kujenga madarasa manne wenyewe, kujenga nyumba ya mwalimu 2 in 1, na sasa tena wanajenga nyumba nyingine ya mwalimu. Maana yake walimu watakao kuja hapa watakuwa hawana shida ya mahali pa kuishi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupatia gari ya kusomba tofali kubwa ambayo sisi tuliweka tukichangia mafuta. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa DC kwa hilo. Gari imetusaidia kwa kweli.